Kufuatia ziara hiyo, Waziri Haroun amezipongeza wizara hizo kwa ushirikiano waliompa kwa kipindi chote cha utendaji wa kazi, hasa katika kusaidia usimamizi wa majukumu ya kazi zao.
Kweli ripoti zimesomwa vizuri na utekelezaji nimeshuhudia maendeleo makubwa sana. Mwanasheria mkuu ametekeleza sheria nyingi sana sana, wamezitayarisha, wamekaa na taasisi mbalimbali kupitia mikataba yao. Alhamdulillah, na wameweza kuiongoza na kuisaidia serikali kupata mafanikio makubwa kwa na mikataba iliyokuwa inaeleweka na inafahamika. Baadaye nikina ofisi ya Mufti na hao nikawashukuru, nikawapongeza kwa kazi waliofanya kuituliza nchi katika hali ya amani, kutoa maelekezo ya kidini ambayo imesaidia sana kuwaweka waumini katika hali ya utulivu.
Nao watendaji wa serikali wamempongeza Waziri Haroun na kuahidi kufanya kazi kwa jitihada ili kufikia malengo ya uwajibikaji.
Serikali yetu itapata kusimamia vizuri utawala bora bila ya ubadhirifu, bila ya matumizi mabaya ya ofisi, bila ya ukiukwaji wa sheria. Kwa hiyo ujio wa waziri kwa leo mimi naupongeza sana, na nataka endapo akipata nafasi nyingine kama hii ya kututembelea na kutunasi pamoja na kutupa nguvu, basi afanye hivyo mara kwa mara.
Tunashukuru kwa hilo kwa waziri wetu pamoja na rais wetu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuwezesha ofisi ya mdhibiti na kutupa vyenzo na kutujalia kupata elimu na kufanya kazi.
Lengo la division yetu ni kupokea kumbukumbu na nyaraka kutoka taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile tunapokea vinua mgongo kutoka taasisi mbalimbali za serikali kwa wale ambao wastaafu, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Ofisi alizozitembelea Mheshimiwa Haroun ni afisi ya Mwanasheria Mkuu, afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na afisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Zanzibar.